Kwani beef ya Willy Paul na Bahati ilitoka wapi?
Hata sijajua, hebu tuambie.
Beef ya Willy Paul na Bahati ilitoka Coast Music Awards.
Unaweza kufafanua ilitokaje, ilianzaje anzaje kwenye hiyo mchakato?
Mbona hiyo story mna furaha nayo?
Ona hata kamera mpiga picha amesogea kwa sababu ni kitu ambacho yani watu wengi hawajafahamu ilianzia wapi, unaona bana?
Mpaka kamera amesongea. Beef ya Bahati na Willy Paul ilianzia Mombasa Coast Music Award. Willy Paul alikuwa nominated kwa Coast Awards na Bahati alikuwa nominated kwa Coast Awards. So Willy Paul amekuwa akishinda Coast Music Awards. Ndio pia akapata ile umaarufu zaidi. Alikuwa na umaarufu Nairobi, lakini award yake ya kwanza ilikuwa ni Coast Music Awards.
Award. Willy Paul huyu sasa.
Willy Paul. Award yake ya kwanza ilikuwa ni Coast Music Awards.
Award.
Ndio akakuja akaanza kupata awards zingine. So Bahati pia akakuja akatoa, Bahati kwa naimba Mama. Hii nyimbo ya Mama.
Mama nene nene mama.
Na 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 hiyo.
Hiyo.
So nilikuwa tunaenda na voting. Bahati mbaya, bahati nzuri, Bahati akapata vote nyingi kushinda,
Willy Paul.
na sisi kama committee tuko kwa wengi, hatungependelea nani Willy Paul tukamnyima Bahati.
Bana Willy Paul Bahati kwamba hamkutaka hizo figisu figisu, acha tufanye ukweli yani.
Wacha tufanye tu ukweli tusababi.
Sababisha.
Bahati akapewa the best male artist of the year.
Ilikuwa mwaka gani hapo?
Nikikumbuka ilikuwa
Labda 2012 hapo, 2013, 2011.
kitu ilikuwa kwa huko ma 2011 20 wakati Bahati ameingia kwa industry.
Mwaka 2013, 12 hapo tuseme.
Kushuka kushuka
Okay.
kushuka. Tenda kuangalia, si tuko na hizo file zetu.
Haina noma.
So ndio pale akapewa award.
Akapewa award sasa.
Nakumbuka Willy Paul alikuwa msanii amebobea, ndio sasa amekita. Na yeye alikuwa ashapata best male artist kwa hiyo miaka kama miwili mitatu. Alafu Willy Paul akakuja Bahati akaichukua.
Akaichukua sasa.
So hapo tunajua kukaanza ile
So ndo Willy Paul akasema haiwezekani.
Willy Paul hakuzusha.
Nani aliyezusha sasa?
Hakuna mtu aliyezusha.
So
Lakini sasa huwezi jua kwa mbele mbele kuliendaje. Maana sasa Bahati ilibidi amefanya nini? Sasa hiyo ndio kitu ya kwanza ilimpatia Bahati sana maarufu, like Bahati amemshinda Willy.
Willy Paul.
Yeah. So story mko nayo.
So hapo ndo kikaanza. Na hawajazungumza popote.
Sasa hawezi zungumza kokote, lakini Coast Music Award imeinua wasanii wengi, si Mombasa peke yake, hata Nairobi.
Nairobi.
Na mimi ndio founder.
Wow, amazing. Hongera sana.
Asante.
So inaonekana kama umepoa fulani hivi kwa kipindi hicho. So umekuwa ukifanya nini mpaka sasa hivi ndo tunakutana?
Mimi kupoa kwangu si kwa ubaya. Nilipoa kwa sababu maisha ya uceleb si rahisi, ni ngumu. Na maisha ya ulezi si rahisi, ni ngumu. So kama mzazi, chagua moja. Ni mtoto ama ni uceleb, entertainment. Na ukichagua entertainment, ni mtoto ataumia.
Mia.
Ataumia. So kama mimi kuwa mama, nilichagua mtoto.
Wow.
Sawa. Nikaamua nikae mama, nilee, nicheze na mtoto wangu, bondi ya mtoto wangu kwa nini? Akifika kiwango fulani nikawa nimejipromise nitarudi. So kilichonifanya nipoe na nipotee nijifiche, nilikuwa nalea.
All right.
Na nilikuwa nimeamua kuishi maisha ya kawaida kama mtu wa kawaida, juu life ya celebrity si rahisi. Sijui kama unajua, lazima ujimaintain, lazima 24/7 wewe.
Leo mchakato wote.
Unaelewa? So huwezi jimanage wewe na mtoto.
Yeah.
So mimi nikaamua kuchagua mtoto, nikaamua kulea.
Mtoto.
So ndio hapo story zikasemekana, siku hizi Beyonce hayuko, sijui Beyonce amesafiri, sijui nipo tena, nipo sana. Na ukiona mtaani naishi kama kawaida. Naweza niona nimepita hapa Bamburi niko kama kawaida. Lakini sasa as a model lazima ukuwe na face ngapi?
Mbili.
Mbili. Face ya kwanza Julia. Sasa huyu si Julia, huyu ni Beyonce. Sawa? Ukiniona na ile vingine ni nani? Julia, Madera, manini.
Julia.
Wewe ni Julia? Lakini sasa kumaintain Na mtoto utaweza ku maintain Beyonce's life na Julia life?
Ngumu.
So lazima uchague. That's why nilipotea. Basi sasa nimerudi.
So umerudi rasmi.
Nimerudi rasmi, lakini bado nitafanya launch yangu ya kuhakikisha kuonesha watu kwa nimerudi, na tutarudi kupromote wasanii, tutarudi kuinua vipaji. Sijigambi sana, lakini naona Mombasa tumenyamaza. Ama ninadanganya?
Umenyamaza, si ndio? Ni kweli? It's true.
Mombasa tumenyamaza. Si Mombasa peke yake, coast nzima tumenyamaza. Kwa sababu watu wana ubinafsi.
Yeah.
Nikimtoa yule, nikimtoa huyu, atanishinda.
Ni kweli.
Lakini kuna watu wengine Mungu alitupatia vipaji vya kutoka kuona mtu fulani amefika mahali.
Mahali fulani.
Yeah. So unaona, sasa mimi ndo kwa sababu hicho ni kibali chenye Mungu alinipatia, nimeamua kurudi, maana hiyo ndo kazi yenye Mungu alinitia kutoka kitambo.
Kurudi. Amazing.
Aya, kwa sababu tukiangalia wasanii wengi na models wengi, wengi wako Ulaya, wengi wameolewa, wengi wamekuwa famous. Na hata wengine mnawajua. Wale wametoka kwa mikono yangu.
Tajie basi baadhi.
Wako wengi. Vera Sidika alikuwa modeli wangu.
Vera Sidika ameanzia kwako.
Vera Sidika ameanzia kwangu akitoka shule, nikamwambia Vera Sidika, wewe uko na nyota. Wewe unaweza mbahali, unaweza angalia mpaka na unaweza enda mahali mwanangu. Hivyo hivyo kimchezo mchezo tukafanya Miss Jumbo, Vera Sidika akashinda, akakuwa namba 3. Kaonekana Grapevine hivyo hivyo, mna akawa anajituma. So hata nyinyi mwanaga Vera Sidika anajituma.
Ni kweli.
Vera Sidika ujituma na anajijua. Sawa. So yeye pia akafika mahali kwa sababu nilimspot. Nilipomspot nikamweka kwa show. Nilipomweka kwa show akajituma. Kwa sababu mtu anangoja kushikwa mkono. Otile Brown nilikuwa nikimwambia uko na kibali. Otile Brown tumeishi naye Kiembeni, Mikindani. Alikuwa yuaja mpaka kwangu andika mistari. Nikamwambia baba utaenda mbali.
Zandani shehe.
Eh?
Zandani shehe.
Sasa utaenda mbali. Sawa. Na akakuja mpaka akaperform kwa Costa Awards, watu wakamcheka wakamdharau.
Ah, jamani.
Yes, alikuwa ameandika shairi kali sana.
Ah, jamani.
Wakamkati, lakini naye Mungu ni nani? Sasa hivi nani?
Obize ni brand kubwa sana.
Exactly. Eh? Anaitwa nani? Otile nani?
Obize. Otile Brown.
Mimi namjua Otile Brown. Sawa. So wengi niliwainua, wengi nikamotivate. Kuna mwingine alikuja kwa audition ya Miss Kenya. Sasa hii tuseme alituacha. Yeye alikuja audition, ni kwa judge ya audition ya Miss Kenya. Akakataa katakata, kaambia mama hapana, unaweza fanya hii kitu. Alikuwa Miss Kenya wa 2012.
Aha.
Sawa. 12 hapo. 12, 12, 12 ama 11 hapo. Akati ya hapo. Nikamwambia unaweza, akakataa, akamwambia mama nenda nyumbani, vaa nguo vizuri, kuja auditions. Akakataa. The following day nikamtafuta na simu, nikamwambia njoo auditions. Mungu si Athumani, alikuja auditions, akapita, akaenda camp boot, akapita, akafanya competition, akakuwa Miss Kenya.
Wow.